Yes, mtazamaji wangu, ikiwa ndo siku hii ya pili mwezi Agosti mwaka 2019, ndo kipindi hewani Burudani na Sanaa, kama tunavyofanya kila siku ya Ijumaa papa hapa kwenye West TV kuhakikisha tunakuelezea tu maswala moja mbili katika sekta hiyo ya burudani na sanaa, ili kuhakikisha tu wewe kama unafuatilia burudani hii popote ulipo unapata kujua zaidi ya burudani hiyo, wale ambao wanaitekeleza wanafanya nini kufika walipo kwa sasa. Shukran sana kutufuatilia kwa karibu siku zote. Kwenye Twitter ni @WestTV_Kenya, kwenye Facebook ni West TV, nambari ya SMS ni 21905. Mimi ni Eric Lumbasi, upande wa pili Hiram Gaisi siku zote kuhakikisha shughuli iko sawa. Shukran sana pia mtazamaji kutufuatilia kwa karibu kwenye Burudani na Sanaa West TV Staftahi. Asante sana wameweza kufika hapa hii leo. Ni wasanii hawa ambao wanafanya masuala ya uigizaji tu, umeweza kucheki kazi zao pale moja mbili kuhusiana na uigizaji tu huo, tutakuwa tukifahamu ni vipi wameweza kutekeleza shughuli hiyo na ni wapi wanapania kufika katika shughuli hiyo. Mtazamaji, zidi tuma jumbe zako tu pale kwenye mitandao yetu hiyo ya kijamii. Kwenye Twitter pia tutakuwa tukiangazia angazia jumbe zako hapo tunapoendelea na mazungumzo yetu hapa moja mbili. Karibu sana. Wanajiita Olungo the Great, ndo wasanii hao wanatokea kaunti hiyo ya Kakamega, lakini ananifahamisha wale ambao wanaigiza watoki tu kaunti hiyo, wanatoka kaunti zingine pia, ambapo wameweza kuja kwa pamoja kuhakikisha wanakupatia burudani maswala hayo, maswala tu ibuka kuhusiana na maisha ya kawaida. Kaa mkao kula uweze kufahamu mengi kuhusiana nao. Karibu sana wageni wangu, wanasema ladies first. Karibu sana.
Yes, asante sana.
Naam, kwa mtazamaji tu, kuna wale ambao sasa ndo wanajiunga nasi pia wanataka kufahamu Olungo the Great ni kina nani. Tukiweza kuanza tu kujitambulisha kwao. Naam.
Okay, mi kwa majina naitwa Brenda Masika. Nafanya kazi na Olungo The Great Generations. Sisi ni wasanii tunafanya filamu. I'm also a model and I'm into script writing.
Yes.
Yeah.
Aha, modeling haendi na maswala na height.
Yeah, ina masuala na height. Yeah, mi si mfupi.
Aha.
Yeah.
Asante sana. So tuendelee.
Kwa majina naitwa Olungo the Great.
Yeah.
Mi ndo producer, director wa The Great Generation Films ambao tunapatikana pale Kakamega. Huwa tunashughulika na filamu, huwa tunafanya filamu na pia tunafanya comedy kulingana na masuala ya kawaida ya maisha.
Yes.
Lolote likitokea, tunaigiza ili kuweza kupitisha ujumbe kwa jamii ili waweze kujua ni nini kinaendelea.
So ndo founder wa Generation Olungo the Great.
Yeah. Yes, mi ndo founder.
Aha.
So production yetu inaitwa Olungo the Great Films Production.
Yes. Aha.
Then our art group inaitwa The Great Generation Films.
Aha.
Yes.
Yes. Mbona ukaamua kutumia jina lako na kuweza kutumia jina ya nyinyi wote ambao mnafanya masuala ya uigizaji?
Okay, actually production ni ya kwangu. That's why inaitwa Olungo the Great Films Production.
Yes. Aha. Yes.
Then kile kikundi sasa kikundi chenyewe ndo kinaitwa The Great Generation Films.
Oh, okay. Aha. Okay. Aha.
Yes.
Safi. Nimekupata. Oh, ikakuwaje mkapatana? Kwanza kikundi kina watu wangapi so far?
Kikundi tuko watu 16. Wa kike ni 7, then wa kiume ni 9. Yes.
Niliona mlijaribu kufanya balance hapo.
Tulijaribu.
Yes.
Yeah.
Aha. Bre, nikikuja kwako labda imeweza kuaje kuweza kufanya kazi na Olungo na kwanza mwanzo kipawa kilitambulikaje ndo kajipata kwenye The Great?
Kwanza mi nilisoma Butere Girls High School.
Aha.
Nilikuwa kwenye drama, doing plays and stage plays and all that. Kwa hivyo ni kitu nimekuwa nao tangu nikuwe mtoto mdogo, primary, growing up throughout high school. So Nelly is a great friend of mine. Tumekutana katika Talent Academy inaitwa Butama Talent Academy, ambapo tulikutana na tukakuwa marafiki. Akaniambia kaa tunaweza fanya kazi pamoja. He's a great guy. Nimefurahia sana kufanya kazi na yeye.
Ametusupport sana kama kikundi kwa sababu vitu vingi ni yeye ndiye amekuwa mwanzilishi, like kutafuta mitambo. Wakati mwingi anatuhost pale kwake nyumbani, so he's been awesome working with Olungo. Nashukuru sana. Yeah.
Olungo, unajua kufanya kazi na kikundi cha watu wengi inakuwa kidogo changamoto. Juu kila mtu anakuja pale ako na interest zake na pia personality ziko tofauti. Sijui kwako imeweza kuwaje kuweza kuleta watu wote pamoja.
Actually generally uongozi ni kitu ngumu sana. Ila wakati mnaelewana nyinyi wote kwamba mnakuja pamoja na mko na malengo fulani ambayo mnataka kutimiza, utapata kwamba kuna sheria fulani ambazo mtazieka zitakuwa zinawaongoza nyinyi kama kikundi. So utapata kwamba katika kikundi chetu tuko watu 16 na wote tuko above 18. Tuko na mmoja tu ambaye ni below 18 na ako shule saizi, lakini utapata kwamba katika hawa 16 tukitoa ule mmoja wabaki 15, wengine like tuko na mama pale, tuko na baba pale, so utapata kwamba tunaweza pata mwongozo kutoka kwa hao, na kama kuna mtu maybe anaweza kuwa anafikiria anataka kwenda astray na sheria za kikundi, tunaweza mrekebisha. Tunachukua muda wetu, tunakaa pamoja nao, though kuna wale ambao wako na personal issues. So miongoni mwetu tuko na wale ambao wanaweza waelekeza, so tunawaleta, tunawaongelesha, tunasuluhisha zile shida zote, unapata kwamba kila kitu ina flow vile tunataka. Yes.
So mko na constitution ya kikundi, that is.
Haipo.
Ehe. Na kuna wale ambao watataka referendum siku moja, mtafanyaje?
Yes. Italingana na agenda zao.
Yes.
Yes.
Oh, so mkaanza lini kufanya acting yenu?
Actually sisi wote utapata kwamba kila mtu alianza sanaa kitambo. Kama mimi nilimaliza form 4 some 10 years back. Then from there around 2012 nikaanza sanaa. So wakati wote nilikuwa nikiwork na vikundi tofauti tofauti. So wakati tulikutana na Brenda and the 15 ambao wamebaki, the 14 wenye wamebaki, tulikuwa tunafanya kazi na kikundi kimoja kilikuwa kinajiita Mwalimu wa Dunia Media kutoka Webuye.
Yes.
So utapata kwamba katika sanaa kuna vitu mingi ambazo unapitia. So tulikuwa tunapitia changamoto mbalimbali, tunafanya kazi zetu zinaweza onyeshwa hata kwa TV, tunakuwa maselebu kule mtaani, lakini wenyewe kwa mfuko hakuna.
Aha. Aha.
So tukaona hatuwezi endelea kunyanyaswa.
Yes.
So tukaamua kufomu kikundi chetu kwa sababu kila mtu ako na ndoto yake, na kulingana na time yenye kila mtu aliingia kwenye sanaa ni kitambo.
Aha.
So tukaona tukileta maudhui yetu pamoja tunaweza fanya kitu mzuri. Ndipo last year mwezi wa 10 wakati tuliamua kukutana, then tukatengeneza kikundi kinaitwa The Great Generation Films. From October last year mpaka saizi tumeweza kufanikiwa kufanya filamu mbili so far.
Hizo ni za urefu wa dakika ngapi?
Ya kwanza inaitwa The Power of Love season 1, hiyo ni 32 minutes. Then hii ya pili sasa ndo bonge la filamu sasa, inaitwa The Twisted Boy.
Aha.
The Twisted Boy ni filamu ambayo tumeiandaa. Script writer ni mwenzangu hapa Brenda Masika.
Yes.
Then tulikuwa tunasaidiana naye katika kudirect hiyo filamu. So tumefanya filamu, tumeimaliza mwezi wa 5. Ni filamu yenye urefu wa masaa 2.5. So hiyo imeisha, tunaipangia launching in Kakamega this month. Yes.
Script writer mwenyewe Brenda. Ehe. So hizi ideas huwa zinakujaje?
Yeah.
Mnakaa chini mnaamua hivi ndo tunataka tuandike, ama ni wewe kama script writer idea ni yako ndo unaileta alafu unaiweka kwa kikundi pale?
Sometimes it happens na naandika mwenyewe. I just get an inspiration and write. Kwa mfano Twisted Boy ni story ambayo nimeandika, it is a real life story. So nilikaa nikaandika, it's about my brother, my late brother, rest in peace.
Ile kufanyikia ama yes, aha.
So wakati mwingine pia tunakaa pamoja kaa kikundi, tunaweka ideas pamoja, tunashare, halafu wananipatia hiyo chance ya kwenda kuandika script. Yeah.
Aha. Tukiangazia masuala haya kidogo, tunaweza kuona vijana wengi hujihusisha sana masuala ya uimbaji, lakini nyinyi mkamua ni acting.
Yeah.
Sijui imeweza kuwaje kwenu baada ya kuweza kuingia katika hii industry ya kuweza kuigiza?
Tangu tuingie katika industry ya uigizaji, Haijakuwa rahisi vile. Tumejaribu sana, but wakati wengine unapata tuko na content lakini mahali pa ile platform ya to have our content aired inakuwa ngumu kidogo, hapo tumepata shida, but we are not giving up.
Yeah. Mhm.
Yeah.
Mhm. Asante sana. Olungo, bila shaka tunajua umeweza kuwa pale, umeweza kufanya maswala haya production.
Yes.
Ukiweza kuangazia ile journey yako tangu mlipoweza kuanza hiyo filamu yako ya kwanza mpaka hii ile latest ambayo unasema umeweza kufanya. Umeweza kupitia zile tunajua changamoto ni nyingi sana na umeweza kuwa consistent, naweza kusema. Nini imeweza kukusukuma sana kuhakikisha mna push kazi?
Bila shaka ukweli ni kwamba katika production kuna changamoto mingi sana, na wakati wewe ni producer, unajua wakati wewe ni producer in most cases lazima utakuwa unajua kudirect. So kurahisisha kufanya kazi yako ikuwe rahisi, utapata kwamba utasaidiana na director kufanya kile kitu ambacho mnakitaka, kwa sababu kuna katika kila scene kuna maudhui fulani ambayo mnatafuta na ni lazima ajitokeze. So wakati the cast inakupatia kazi rahisi, unapata kwamba kile ambacho unakitaka unakipata. Mostly utapata kwamba like tuko kwa production, tunaenda scene, tuko na cast, kila mtu ako na issues zake. So ni wajibu wako kama producer kuhakikisha kwamba kile ambacho unakitaka unakipata. You use the right cast in the right scenes so that ile message unataka inajitokeza mbio mbio, so that production yako pia inaweza kuwa rahisi. Yes.
Nikiangazia masuala ya uigizaji, kumeweza kuwa na transformation sana, ukiweza kuangazia wale ambao walikuwa wanafanya enzi zile, tulikuwa tunaona tu ni kule Nairobi, lakini siku hizi imeweza kufika mashinani bila shaka.
Yes.
Na kupitia tu tena mitandao ya kijamii tumeweza kuona wengi sana wameweza kujihusisha nayo, na yenu nimeona kuna zile ambazo ni fupi na kuna zile refu. Sijui sasa mnataka muweze ku maintain gani kati ya fupi na zile ndefu, ama mtafanya zote?
I think we are going for both. Yeah, kuna wakati tutakuwa tunafanya short films for our YouTube channel na pia tunafanya full films.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Asante. Mtazamaji, masuala haya tu pia tunazidi kuzungumza hapa na The Great Generation hapa, wakiweza kuzungumzia masuala mengi tu kuhusiana na uigizaji wao. Industry, tukiweza kuzungumzia industry generally, imeweza kuaje Olungo, ukiweza kuzingatia kuwa pia competition ipo, ukiweza kuangazia kaunti yenu hiyo, pia kaunti ya Bungoma, nimeona wa kaunti ya Trans Nzoia pia wanafanya maswala mengi tu sana.
Ipo. Actually kwenye industry kuna changamoto mingi. Utapata kwamba kama kaunti yetu ya Kakamega, kwenye filamu ndo tumeanza, na lengo letu kuu ni kwamba tunataka kuhakikisha we bring Nollywood and Hollywood in Kakamega.
Mhm.
At least tunataka sanaa Kakamega ichukuliwe ni kama kitu cha maana sana, kwa sababu inapitisha ujumbe tofauti tofauti kwenye jamii. Ukipata kaunti zingine kama Bungoma, unajua Bungoma at least walianza before sisi, but they are somewhere and we want to get at a better place than where they are right now.
Yes.
That's what we are working on. So utapata tuko na competition, yes, but unajua kwenye sanaa lazima utashikwa mkono, na kushikwa mkono ni kupata support katika njia tofauti. Utapata kwamba kuna wale ambao wanaweza kusaidia kupata equipment, kuna wale ambao wanaweza kusaidia kupatia ideas za kuandika script, na kuna wale ambao wanaweza kusaidia kupata market. So unapata kwamba katika sanaa ukikosa market, ukose pia exposure na pia uweze kukosa ile support, hakuna penye unaenda. But sisi tumejipanga and that's why tuko kwenye hii industry, na pia tunahitaji support kutoka kule nje.
Yeah.
Kama kuna sponsor ama well wisher mwenye anaweza ona kwamba tunafanya kazi mzuri na anaweza tuinua pia tuweze kufikisha katika kile kiwango ambacho tunataka, sisi tutashukuru.
Mhm.
Itatusaidia zile changamoto tuweze kuzimaliza.
Yes.
Yes.
Asante sana wote wanaozidi kutufuatilia kwa karibu. At MC Vajo unasema uko ndani ya show kama kawaida unatufuatilia. Kijana kwenda kwa jina Ktunes anasema kwa maeneo ya Kakamega kule anatutizama. Brenda, nikiweza kurejea kwako, wewe kama msichana, naweza sema msichana mwanamke. Ya, unajua siku zote inakuwa ni changamoto kidogo kwa wazazi kuweza kukubalia kuweza kufanya maswala ambayo si nasema ile profession ambayo umeweza kusomea. Hii ni talanta kwako.
Sijui imekuwaje kwako kuweza kuwa convince kuwa hii ndo kitu iko ndani yako na unaifanya, ama walikukubalia?
Haijakuwa rahisi because I'm an accountant by profession.
Yeah.
So ile kuconvince especially my mom kuwa I have a talent in art, film and modeling, all that ijakuwa rahisi. But the good thing is mzazi anapoona your actions, the way you carry yourself, the way you conduct yourself, but with time she's gaining that confidence kwamba kukua katika usanii haimaanishi kwamba you are a spoiled girl. Because anaona yale mambo nafanya, I'm good with my books, so with time I know she'll accept, but ijakuwa rahisi. Yeah.
So unaweza patia advice ipi kwa yule mzazi ambaye anakutizama kwa sasa kuhusiana na talanta ya watoto wao?
Yeah. Yeah, naweza ambia kuwa talent can take your kid far.
Yeah.
Talent inaweza peleka mtoto mbali, so tusiwakazie. Let us give them the right advice. Mwambie kuwa ukiwa katika huu usanii, you respect yourself. Yeah, being a celebrity doesn't mean kwamba lazima ufanye mambo mabaya, running around with boys ama madawa ya kulevya. You can still be an artist but a very good role model. Yeah, so wasiwakazie.
Olungo, ni nini ambayo mnajivunia kufikia sasa baada ya kuweza kuingia katika masuala ya sanaa na kuweza kufanya kazi?
Kufikia sahii naweza sema kwamba kitu ambacho tunaweza sema tumekifanya na sisi kama kikundi tunajivunia ni ile bonge la filamu ambayo tumeimaliza. Actually imekuwa ni safari ndefu. Tumesumbukana na Mungu ametusaidia tumeweza kumaliza. That's why tunashughulika katika njia zote, tunataka tuifanyie launching. That's the first thing that tumeachieve. And tunatumai we want to achieve more than that, kwa sababu saizi our script writer is working on something good ambacho tutakianza hivi karibuni after launching, then tunaanza another thing. Yeah.
Tunajua fika pia masuala haya ya kuigiza lazima uweze kuwekeza kwa sana. Sijui kama nyinyi mko sawa pale katika masuala ya production, mko na kila kitu ambacho unaweza kusema mko sawa, mko comfortable, ama imekuwa pia ni challenge kwenu?
Ni challenge by the way. So far utapata kwamba tunahitaji kufanya film kila siku, lakini the equipment ambazo tuko nazo hazitoshi hata kidogo. Tuko na kamera mbili peke yake na ni ndogo. Oh, that's why we are working on meeting our county government of Kakamega, at least tukutane nao waweze kutusaidia tuweze kuendeleza sanaa katika kaunti ya Kakamega. Hatuna equipment za kutosha, hatuna mashine ya kutosha, but we are at least trying. So what we are doing, tunafanya at least they see that we are from somewhere, we are getting somewhere, so that ndo wanaweza tushika mkono tuende zaidi.
So mmepata platform ya kuzungumza nao ama ndo mnatafuta mnapenyeza?
Bado ndo tunatafuta njia, bado ndo tunatafuta njia, na pia tunajua pia wanatusikiza na
Yes.
Yeah.
wanatupata. So kama pia tunaweza watafuta pia wakuwe na nia kututafuta tuweze kupatana haraka, so that at least talent katika Kakamega tuweze kuinua. You know, Kakamega is the best of the group kwa sababu tuko na members wanatoka county mbalimbali. Tuko na mwenye anatoka Rift Valley, tuna mwenye anatoka Trans Nzoia, Vihiga, then Busia, then Kakamega. So tunahitaji support ya hao watu wote, but basically tunaanzia home. So we want to meet the county government of Kakamega, na popote penye wapo kama wanatupata pia tunawakujia at least waweze kutuinua.
Aha.
Yes.
Asante sana Brenda, nikiweza kurejea kwako. Nimeona kuna filamu pale mnaigiza lugha tofauti. Aha. Inakuwaje kwako kuweza kuandika hizo lugha zote, ama wewe unatoa mchango upi katika kuhakikisha filamu inakuwa sawa?
Yeah, kuna zile filamu tunafanya in different dialects.
Yes.
So unapata filamu kaa hiyo ni ngumu, mimi mwenyewe ni Mbukusu. Kwa hivyo siezi scripting hizi, hata kama ni Kiluhya bado ziko tofauti. So what we do, tunaweka idea pamoja, kila cast anapata idea yake. Kwa hivyo ana create his or her own lines. Yeah, after kupata idea. Yes.
Ukiweza kuangazia masuala ya kuact like in local dialect, sio?
Yeah.
Imeweza kuwafungia labda kuweza kufikisha kazi zenu mbali, ikizingatiwa kuwa si kila mtu atakuwa anaelewa lugha.
Yeah.
Yeah, ni ukweli kuwa the local dialects zinakazia somehow, iwezi kupeleka mbali, but we are not majoring in them so much.
Yes.
Tuta concentrate mostly kwa filamu za Kiswahili na English.
Mm.
Yeah.
Mhm. Asante Olungo, maswala ya sanaa inalipa ama nyinyi mnajikaza tu hapo bana, kuna kitu?
Actually sanaa iko na malipo. Unaweza pata kipato pale na kikakulinda we pamoja na familia yako na jamii. But ukiingia kwenye sanaa inabidi ukuwe mvumilivu. At least you be patient. Kwa sababu anasema patient pays.
Pays.
So unavumilia kwanza ndo zile mbivu zije uweze kuzipata. Kwa sasa hivi tunang'ang'ana, hatujaanza kupata mapato yote. Actually we are financing ourselves. Kila kitu tunataka kufanya ni sisi wenyewe wana kikundi, tunakuja pamoja, tunapanga tunahitaji kitu fulani, then tunaingia katika mifuko yetu, tunatoa, tunaweza kutumia.
Yes.
So tunatafuta market, tunatafuta exposure, tunatafuta support. Wakati tunapata hizi vitu zote utapata kwamba kila kitu ina flow vile unataka. So kwa sasa hivi naweza sema kwamba tuko kwenye sanaa, tumejipanga, tunafanya mambo yetu yote, but mapato bado haijaanza kuingia. But tunatarajia mengi yanakuja kuingia pale mbeleni.
Yes. Mhm.
Naam.
Kuna hope labda in future kuhusiana na maswala haya ya sanaa ikizingatiwa kuwa Kenya kwa sasa mataifa ya nje films zao zimeweza kukubalika na zimeingia hapa na zimepenyeza sana. Itafika siku pia nyinyi zenu ziweze kufika mataifa ya nje kama vile za nje zimeweza kufika Kenya kwa sasa.
Yeah, tunatarajia hivyo kwa sababu we are working at bringing the Nollywood and the Hollywood in Kakamega. So actually hiyo ikifika mtaa wetu wa Kakamega na kuambia sisi pia tutatamba kule nje.
Yes.
So na pia vile vile we are working on starting a talent management academy in Kakamega. Tukipata ile support pamoja na sisi wenyewe na uwezo tuko nao, tunataka tuanze hiyo talent management academy ambapo tutakuwa tunalea vipaji vya watu tofauti tofauti. Sio tu kuigiza filamu peke yake. Tunataka pia nyimbo, comedy, zile vitu zote. And actually pia tunatarajia huu mwaka ukiisha ama ujao, wakati tutapata support na sisi wenyewe kujisimamia vile tunatarajia, tunataka kuanza a talent search event in Kakamega ambapo tutakuwa tunafanya talent search during the day, then usiku tuna host a comedy show.
Mhm.
So tunatarajia kwamba tukifanya hizi vitu zote utapata kwamba pia tutabeba talanta zetu kutoka chini tutaziweka kwenye ulimwengu na tuweze kupitisha ule ujumbe ambao tunatarajia kupitisha.
Mhm.
Naam.
Anaitwa John Nyongesa, anauliza huwa mnatumia mbinu ipi kuweza kuchagua wale watu ambao wanajiunga kikundi chenu? Nimesema sasa mko 16, sijui kama mmejaa ama mnaweza patia fursa wengine kuweza kujiunga nanyi.
Ah, there's chance for more talent. Hatuwezi ifungia mtu nje. So what happens? Basically, we do auditions.
Mhm.
Ukija, we do auditions, alafu tunakupatia room, tuone commitment yako. Kama ni mtu ako serious, utaona after hiyo commitment period atakuwa yuko pale.
Mm.
But kama ni joker, utapata after hiyo time bado amejitoa. So we welcome all talent.
Mhm.
Yeah.
Imekuwa vigumu sana haswa kwa vijana kuweza kuwa na ile patience.
Yeah.
Hii ni baada ya kuhustle sana inakuwa ni issue sana.
Yeah.
Mtu ukimwambia akikuja hapo inafaa kuwe na patience kidogo, itakuwa ni
Yeah.
Yeah.
shida.
Sana.
Sijui sasa mnaweza fanyaje kuweza kupatia vijana ile moyo kuhakikisha kuna hope.
Me, I can say nothing comes easy.
Actually.
Nothing comes easy. You have to work.
Eh.
So ukianza kufanya kitu, give it time. Be patient enough. You will see it grow.
Yeah.
Hata mbegu ikipandwa, it doesn't germinate in a day. You give it time, the right environment, then it will germinate. So vijana manze, tukue patient. Yeah, you have to be patient, uvumilie, then see that thing grow. Because if you keep shifting, leo unafanya hiki, unakosa patient, kesho unaruka pale, you'll never achieve anything.
Mhm.
Yeah, so I'll say patience pays.
Mhm.
Yeah.
Asante. Umeweza kuzungumzia maswala hayo ya kuweza kupewa fursa. Umezungumzia kaunti ya Kakamega. Sijui serikali ya kitaifa pia kama umeweza kufanya ile efforts za kuweza kukutana nao kuhakikisha pia wanaweza kuwasaidia, ikizingatiwa kuwa kuna idara tofauti ambazo pia zinasaidia maswala haya ya sanaa.
Actually wanasema kwamba Charity begins at home. So ndo tumeanza hii safari, na safari yetu tumeanzia Kakamega County. Tunataka tukimalizana na Kakamega County, kwa sababu members wengi pia wanatoka katika kaunti zingine tofauti, pia tuweze kufika huko ndo tupande tufike kwa national government. Tunatumai tutafika national government, tukipata support tutapita, kwa sababu we are targeting the world at large. Si kwamba tu ni Kenya peke yake ama ni Kakamega County peke yake. Our dreams are big and we want to expose ourselves to the world so that we can teach them whatever we know. Yeah, so tunataka tukimaliza na Kakamega County, then we take another step. Yes.
So uliweza kusema mnataka kupania kufanya maswala mengine kando na uigizaji. Ni kama yepi sasa?
We have plans to, kuna musicians pale, people have different talents. Na kando na tu film, music, tunataka pia kufanya outreach programs through stage plays. Like we want to create awareness on teenage pregnancy, abortions in high schools through stage plays. So hiyo ni kitu pia tunaweka in program. Kuna wase they are working on music currently, so we are hoping that tutakwama tu kwa film. Yeah.
Asante sana. Naangazia wengi sana ambao wanazidi kutufuatilia kwa karibu kwenye mitandao ya kijamii. Shukran sana Nicholas Sebastian, unasema uko maeneo ya Vihiga. Unatutizama kwa sana. Unasema wazidi kuleta kazi. Unasema unafurahia kazi zao sana. Lucy Wakoli pia asante, unasema uko maeneo ya Kimilili, unasema haubanduki Milimani mjini Bungoma. Steven Chibunde unasema unafuatilia. Titus Nalua pia unasema uko maeneo ya Bituyu unafuatilia kwa karibu kipindi hiki. Aha, Olungo, nyinyi ni waigizaji, sijui kama mmeweza kunipangia kitu ambacho mnaweza kuigiza hapa kidogo, ndio nijue nyinyi ndo waigizaji bana.
Naam.
Amuko tuma mandugu zenu wakuja kwa show.
Hey, ni sisi wenyewe tumekuja.
Yes.
Naam.
Haya, nipangie kitu moja hapo kali na Brenda.
Oh my. Oh, I didn't see that coming.
Oh.
Producer.
Ehe. Hapa uta script right, hapa uta
Imagine. Hapo umetuweza.
Oh my.
Hey.
Au mnaweza fanya mojawapo yenye ipo kwa films zenu. Kama mnaweza kumbuka mojawapo mtufanyie.
Yeah, tunaweza fanya.
Yes.
Ah, oh, Brenda.
Yes.
Urie?
Ndi mulamu.
Hey, omwoyo kwanje kukuchamira bululu. Onyala khwile khula zamana khuchamane.
Ni ile khulenge.
Hano omwoyo kwakhakhayile kutuyatuyanga sana khamatsayi kosi kerukhana sana mubili liswi libushile mbaranga sana shiwinjira sa mama. Wile khule sa manane.
Sibeti siliwa. Ra khumeza.
Shibeti shilimo zaidi mama nenzie ndakusia mukunda nango.
Ra sibeti khumeza.
Asanteni sana. Ni kama anatuambia ni sponsor maneno, unaangalia kibeti kwanza.
Ndio hiyo sasa.
Ndio baadhi ya changamoto tu ambazo boy child anapitia huko nje.
Zipo, tunanyanyazwa nakwambia.
Aha. Asante sana. So tunapoelekea kumaliza, tuweze tarajia nini kutoka kwa Generation Great Productions?
Kuna vitu vingi vinakuja. Bado tunataka tukimaliza launching, kuna film karibu tatu tumezipanga. Our script writer ashaandika kila kitu.
Yeah.
Tunataka kufanya casting na anataka kuambia youth pale nje penye huko, kama uko na talanta na unaweza igiza. Hivi karibuni tutakuwa tunafanya audition, tuko watu 16. Ameandika script inataka watu 37.
Yes.
So utapata kwamba kama unaweza fanya hiyo kazi, tutaitisha audition, utakuja tutafanya audition, tukimaliza ukitosha basi tutakuchukua tuweze kufanya kazi pamoja. So kuna vitu mingi zinakuja ambazo wanaweza tarajia kutoka kwetu. Mimi kama producer wao na wao kama cast yangu, najua bila mimi hawapo na bila hao tena mimi sipo.
Sure.
So lazima tutawork hand in hand kuleta kitu kizuri mezani. Yeah.
Kwa Girl Child Brenda, sijui unaweza waambia nini now that uko kwa hii industry na inakupeleka vizuri.
Yeah. Art is doing me well.
Yeah.
Siwezi kataa. Girl child huko nje manze.
There's no beauty without brain. So tutumie akili zetu poa. Let us focus, let us focus. Usiangalie tu ati boy child analeta nini kwa meza. We unaleta nini manze? Alafu kando na usanii pia it's good tusome.
Yeah.
Go as far as you can, do your degree, get your masters, tusome manze. Hata mi ni msanii but nimesoma na I'm hoping to go higher. Yeah.
Ulisema yeye ni mhasibu, so hesabu tu wako sawa.
Yeah, hesabu manze. Kalamu. Muhimu.
Ehe.
Yeah.
Olungo najua ni 16 ambapo wako kwenye group, labda kaune za big up faster faster pamoja na wengine ambao wanatizama.
Yeah.
Yeah.
Mwanzo tu, bila kabla sijataja mtu yoyote wa kikundi changu, ningependa kumshukuru mamangu Immaculate Olungo penye ulipo Halaba pale ulikonizalia mwanao, niko hapa West TV.
Manze.
Natumai umeniona. Okay, kwa wenzangu nitaanza na Mama Shamza Juma akiwa pale Soweto, tumekuwakilisha. Dennis Makoha, Kanel Juma, Timothy Tito, Dorcas Jerop pamoja na Charlotte Noruko, Prince the Hope. Prince the Hope by the way ni msanii, anaimba gospel. Tumemfanyia video moja kutoka kwa kikundi na bado tunataka kufanya mingi zinakuja.
Kabisa.
Wapo wengi, dadangu anaweza malizia pia kuna wakike.
Ehe.
Oh, Rita pale Kakamega manze. Oh, iwafikie. Team akiwa pale Nairobi, one of our crews. Tunashukuru. I think wameisha.
Ya, siwezi sahau kumwongezea Velma, najua ako pale Kakamega ananisikiza, pamoja na mtoto wangu Olungo the Great Junior, anaitwa King Olungo.
Yeah.
Najua wote wako locked in.
Aha.
Na mafans wetu Harambee manze, you've
Yeah.
Yeah.
always supported us.
Aha.
Big up to you.
Harambee hapa mbele tu.
Tunawaheshimu.
Yeah, ukifika manze unasikia, hey, they make us proud.
Aha. Oh yeah.
Yes.
Yeah.
Asante. Mnapatikana wapi mitandao ya kijamii na jina?
Yeah, kwenye Facebook nitafute Olungo the Great, Instagram Olungo the Great, Twitter Olungo the Great. Na pia kando na kufanya filamu, pia sisi tunafanya video production kwenye drama, plays, songs, wedding, hata kwa matanga. So kama mtu ako na kazi pia anaweza tutafuta, tunaweza ifanya. Na vile vile kwa sababu tumesema tunataka kulea talanta zote, tukipata msanii na ako na song mzuri, iko na ujumbe, tunaweza msponsor kufanya video. Bora tu akuwa amefanya kitu safi, iko na message, sisi tutamfanyia kazi.
Yeah.
Yes.
Shukran sana Olungo the Great, Brenda pia kuweza kufika hapa hapa kwenye West TV.
Asante.
Tunawatakia kila laheri bana. Tusisikie hapo kesho kikundi kimesambaratika, kila mtu ameenda kivyake.
No, no, no way.
Hatuwezi, tunatumai tutafanya mazuri. Na ningependa tu niache nitambulishe tu kitu kimoja.
Yeah.
Nawaheshimu na washukuru The Golf Hotel Family Kakamega. Mmenilea vizuri, mamangu Lina pamoja na wenzangu, nawatambua na nawaheshimu. Yes.
Asante sana mtazamaji, tumehitimisha tu shughuli hapa burudani na sanaa, Olungo the Great, The Great Generations Production, bila shaka toka Kakamega kule.
Yes.
Mambo makubwa tu, tunawatakia kila laheri mtazamaji. Tutafanya tena Ijumaa ijayo papa hapa kwenye burudani na sanaa kama ilivyo kawaida tunavyofanya hivyo. Mimi ni Eric Lumbasi, upande wa pili amekuwa ni Hiran Mgaisi. Tupatane tena Ijumaa ijayo. Zidi kutizama West TV.